Hello, hello, yes, yes, yes. Hapa ni Douglas Tundaman kama kawaida. Nipo hapa, hapa ndipo. Sasa, leo nataka kuongea na wale watu ambao wanakuanga na roho mbaya. Yaani roho chafu. Yaani roho ya kusingizia wengine. Kiasi ya kwamba unaweza taka mtu fulani ateseke maisha yake yote, na wewe unacheka saa ile anateseka. Wale watu wanafurahianga kwa mabaya, wale wanafurahianga kwa anguko la mwingine, hao ndio nataka kuongea nao siku ya leo. Listen to me bana. Mungu alituumba sisi wote tukiwa watu wazuri, lakini dhambi ilileta mafaragano, ilileta chuki, ikaleta wivu, ikaleta masingizio, ikaleta yani hilo hiyo, ikaleta mambo maovu, eh? Wengine wakajawa na roho mbaya, yani mtu anafurahia wakati unalia. Very bad. Mungu apendezwi na watu kama wale. Naongea na wewe ambaye wewe ulisingizia mtu akafungwa jela. Naongea na wewe ambaye ulisingizia mtu akateswa kwa namna yoyote ile. Naongea na wewe. Hata ikuwe huyo mtu alikufanyia nini. Kuna watu wanafanyanga, wanakujanga ati wacha kataniona. Kama ako kataniona. This katati, nitakasukuma. Ati juu uko na connection. My friend. Na nyinyi na wale wakuu ambao wanafanya kitu fulani juu ya pesa bana. That's not good. Ati wewe ni DCI ama wewe ni polisi ama wewe ni mkubwa fulani mahali, alafu unalipwa uumize maisha ya mtu mwingine hapa hivyo. I want to talk to you. It will not be good kama huyo mtu anateseka kwa ajili yako. It's not good. I'm telling you the truth. It's not good. Na haitaisha vizuri. Haitaisha vizuri mtu wangu. Haishi vizuri. Tafadhali tujaribu kurekebika. Tuache maovu. Tuache kabisa. Eh? Lakini mimi sina jambo. Nataka muhubiriwe tu na kwaya moja inaitwa ya Mashimoni. Ambayo imeimba wimbo wa Tenda Upendavyo. Wewe tenda upendavyo kabisa. Bana, tenda upendavyo, tenda upendavyo kabisa. Wewe singizia mwingine kabisa. Finya mtu kabisa kwa sababu ya pesa. Lakini ujue hukumu inakuja. Tena kwa ukali. Wacha niwawekee hapo kwa wimbo. Usicheze mbali kidogo tu. Douglas Tundaman, mimi sina ubaya. Lakini nataka tu at least tukue na roho ya utu, tuache kuumiza wengine. Usicheze mbali. Tulie papo hapo. Dakika kidogo tu na kam na hiyo wimbo.
Tenda upendavyo na ukumbuke hukumu inakuja kwa kila tendo, vazi wazona katika kula na kunywa. Hukumu hiyo itapepeta wengi, inakuja kwa wanadamu wote. Rekebisha mambo yako yawe sawa, uwe mteule wa mbinguni. Tenda upendavyo na ukumbuke hukumu inakuja kwa kila tendo, vazi wazona katika kula na kunywa. Hukumu hiyo itapepeta wengi, inakuja kwa wanadamu wote. Rekebisha mambo yako yawe sawa, uwe mteule wa mbinguni. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama kuleta hukumu duniani. Waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani. Mikaeli atasimama.
Duniani, waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Jiulize utakuwa wapi tukiingia jiji lile.
Tenda upendavyo, lakini ukumbuke hukumu inakuja kwa kila kabila, kwa matendo, kwa mavazi, kwa chakula, kwa matendo maovu ambayo ulitenda, hukumu inakuja. Tutapokelewa mawinguni na jeshi la malaika juu angani, eh? Na waliolala katika mavumbi wataamshwa na tupate hukumu. Sasa jiulize, utakuwa wapi siku ile? Wewe ulifinya mtu, nitafinya, nitafinya, nitawafinya, nitawafinya, finya kabisa, hivyo hivyo tu, ufinyo wako pia inakuja. Yes, please let's do the right things. Wacha tuache maovu, tuachane na dhambi bana, dhambi ambayo yani una betray mtu kwa sababu ya pesa. DCI, wewe una betray mtu kwa sababu ya pesa. Kwa nini? Why will you do that? Unajua, you know yourself. You know yourself. Just do what you want. Whatever you want to do, do. Fanya maovu jinsi ambavyo unataka, lakini kumbuke hukumu inakuja. That's it. Sina ubaya, Douglas Tundaman, niko roho safi. Mimi nime deliver the message to you because nimesikia, nimetumwa, nimesikia nikiwa yani na huo mwito wa kuweza kuleta hii message kwako wewe. Tafadhali rekebika, wacha kusingizia watu, wacha kufinya watu sababu ya pesa. Hiyo pesa hiyo hakuna mahali itakupeleka bana. Don't do that. Don't betray others because of money. Hata kama Yesu alibetrayiwa pia kwa sababu ya, lakini bana, acha tuache hizo. Unaona? Tukue tu watu wazuri, tukue tu watu wanajali wengine, tukue watu wenye, yani hata kama wewe ni kiongozi, hata kama uko na nguvu kiasi gani, tafadhali usifinye mtu ambaye hana uwezo. Usiue mtu moyo bana. Not good. Douglas Tundaman kama kawaida, and thanks for listening to me, and I love the peace. I love peace, so please let peace dwell among us. Thank you.